Mwea wameshuhudia ongezeko kubwa la uzalishaji wa mchele kufuatia usambazaji thabiti wa maji mashambani baada ya ujenzi na uboreshaji wa mifereji ya maji. Upatikanaji wa maji ya kutosha na ongezeko la ekari kwa wakulima umechangia mavuno ya mchele kuongezeka kwa kiwango kikubwa, huku wakulima wakisema maendeleo hayo yamejumuisha miundombinu mipya kama mifereji mipya, usimamizi bora wa maji na ufanisi ulioimarishwa katika kilimo cha mchele pamoja na kuongeza thamani ya zao hilo. Tofauti na zamani ambapo walikuwa wakihangaika kutafuta maji, kukamilika kwa bwawa la Thiba kumeongeza kwa kiasi kikubwa upatikanaji wa maji katika eneo hilo.
Tuoni shida ya maji kwa njia tangu hii kanaro ikafafanuliwa vile ilifafanuliwa na kukorogwa ikawa kazi tukaona ni mzuri kabisa. Wakati ilitengenezwa tulitoka kwa kulima yani one season tukapanda mpaka season ya ngapi? Season ya tatu. Tukalima mchele original, hii ratoon na off season. Sasa mchele iliongezea mara tatu kwa wakati ule ya kukuwa na kanaro kuwa imeshatengenezwa.
Wakati tangu kanaro haikuwa imekorogwa, kulikuwa mbodi inatufungulia maji leo intake inamaliza wiki mzima bila kufika, tukiambiwa maji inakunja, maji inakunja. Sasa hiyo long time maji kufika, ndio mchele bado unakaukiwa, unaona. Sasa maji inakunja haraka.
Wakati huu vile tunafanya, kuna kuanga na cropping program na kuna water rationing program. Kama saa hii maji iko huko Karaba, next week itakuwa Wamumu na tukiendelea Thiba kurudi Mwea. So ile maji kuweka tu kiholela, hiyo tulikomesha. Tunaweka maji kulingana na utaratibu, na ni lazima kulingana na wito wa chama kila mkulima akunywe maji kulingana na wakati unafaa.